Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na panga zito ambalo limeweza kupitishwa na kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuhusiana na orodha ya wachezaji 8 wa kigeni ambao wanakwenda kupigwa panga zito kati ya wachezaji 12 ambao walisajiliwa msimu uliopita. Tukienda kuanzia wachezaji wa kigeni wanne ambao watabaki ndani ya kikosi cha Simba ambao wana uhakika wa kusalia mpaka sasa ni beki kitasa Joash Onyango ambaye ameongezewa mkataba na kuboreshewa mshahara wake. Mchezaji mwingine wa pili wa kigeni ambaye anabakia ndani ya kikosi cha Simba ni mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Huyu ni center beki kitaswa hasa, alijiunga na Simba msimu. Na mchezaji wa tatu ambaye amejihakikishia nafasi ya kubaki katika kikosi cha Simba ni Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau mchezaji mwingine wa kigeni ambaye amejihakikishia nafasi ya kudumu, mchezaji wa nne ni Sadio Kanouté. Lakini wachezaji 8 wengine wa kigeni watakwenda kupigwa panga ndani ya kikosi cha Simba, na tayari kikosi cha Simba kimeshawapata wabadala wa wachezaji hawa 8 wa kigeni. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii, kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako, unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa mkoa gani, nchi gani? Acha wivu wewe, nenda ka comment hapo chini kama ni mdau wa Simba kindakindaki. Siku ya leo tunataka tuwajue washabiki wa Simba kunako viunga mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Sasa tukienda kuanzia, huyu ndiye mchezaji wa kwanza ambaye jina lake limepigwa panga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tunakwenda kumwongelea beki kitasa ambaye amefanya mambo makubwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Pascal Serge Wawa. Pascal Serge Wawa, uongozi wa Simba umemalizana naye na mkataba wake umemalizika. Simba wameachana naye na nafasi yake atakwenda kusajiliwa beki kitasa kutoka katika nchi ya Kongo ambaye anacheza Cape Town City na tayari amemaliza mkataba. Hapa tukienda kumwongelea Nassan Fasika Idumba. Nassan Fasika Idumba amekuwa gumzo kubwa kuhusiana na swala lake la kumalizana na klabu ya soka ya Simba. Yeye mwenyewe ameomba kutokuongeza tena mkataba katika kikosi cha Cape Town kwa sababu anahitaji kuja kucheza timu ambayo itashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na anaona Simba ni miongoni mwa timu ambayo itatimiza ndoto zake. Huyo ni Fasan Nasika Idumba kitasa kutokea katika nchi ya Kongo ambaye amemaliza mkataba na kikosi cha Cape Town City na kuja kurisi nafasi ya Pascal Wawa katika kikosi cha Simba. Mchezaji wa pili ni kiungo mkabaji Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga amemaliza mkataba na kikosi cha Simba na Simba wamempa mkono wa kwaheri, wameona haina haja ya kumwongezea mkataba mchezaji huyu ambaye amegubikwa na wimbi la kupata majeruhi. Kwa hiyo Simba wamepata mbadala wake. Mbadala wa Tadeo Lwanga ni kiungo kutokea katika nchi ya Nigeria. Watu wengi tunakumbuka katika kipindi cha dirisha dogo la usajili Simba walimleta mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la David Otop. David Etop ifahamike kwa upande mwingine mchezaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club, na taarifa zinadai kwamba David Etop atakuja kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ambaye Simba wamepanga kuachana naye mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo kwa upande mwingine David Otop ni mchezaji ambaye atakuja kurisi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga katika nafasi ya kiungo mkabaji. Tukiachana na David Etop Udo, turudi katika orodha ya mchezaji mwingine wa tatu ambaye klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Ifahamike Simba wameachana na kiungo Larry Bwalya. Larry Bwalya ifahamike ameuzwa katika klabu ya Amazulu iliyopo Afrika Kusini kwa sababu mchezaji huyu alisaini miaka 3 kuitumikia klabu ya soka ya Simba na Simba wameamua kumuuza. Na mara baada ya Simba kumuuza kiungo huyu mchezeshaji, basi ifahamike klabu ya Simba imeweza kumfuata mchezaji anayecheza katika klabu ya Horoya, raia wa Guinea anaofahamika kwa jina la Morlaye Sylla. Morlaye Sylla alizaliwa mwaka 1998 na ifahamike kwamba klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wake akiwa na Horoya katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezaji huyo amefanikiwa kucheza michezo 7 na kufunga bao moja tu, lakini performance yake mchezaji huyu wa Guinea Morlaye Sylla ambaye anacheza Horoya ilikuwa ni ya hali ya juu. Kwa hiyo uongozi wa Simba umeweza kumalizana na kiungo huyu kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Rally Bwalya ambaye amesajiliwa na kikosi cha Amazulu. Tukiachana na mchezaji huyo Rally Bwalya ambaye nafasi yake inachukuliwa na Sylla, basi mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kuachana naye ni Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye alijiunga na Simba katika misimu iliyopita, lakini utovu wa nidhamu ndio uliomuondoa katika kikosi cha Simba na amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa kigeni kutangazwa kuachwa na kikosi cha Simba. Ifahamike nafasi yake atakwenda kurithi mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri ifahamike ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa katika kikosi cha Zanaco na msimu huu ameweza kuisaidia klabu hiyo kumaliza nambari 6 katika msimamo wa ligi kuu ya Zambia. Lakini mchezaji huyo amemaliza mkataba na Simba walishampa mkataba wa awali. Kinachosubiriwa ni dirisha liweze kufunguliwa ili mchezaji huyo aje kusaini kabisa na atakwenda kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Huyo ni Moses Phiri, mchezaji wa kimataifa ambaye amemalizana na klabu ya soka ya Simba. Tukiachana na Moses Phiri, mchezaji mwingine ni mshambuliaji hapa tukienda kumuongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia Vipa United ya nchini Uganda na amemaliza kama mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda na ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa tayari ameshazitumikia klabu kama AS Vita ya nchini Kongo, na mchezaji huyu alikuwa ni raia wa Kongo lakini amebadilisha uraia na kuingia Afrika ya Kati. Mchezaji huyu tunaona katika kikosi cha timu ya taifa ya Afrika ya Kati anaitwa, na hata katika michuano ya kufuzu AFCON 2023 ameweza kupata nafasi ya kucheza kama striker katika timu ya taifa ya Afrika ya Kati. Cesar Manzoki amemwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili na atakwenda kuchukua nafasi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu, raia wa Kongo ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango bora katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukiachana na Mugalu ambaye atampisha Cesar Manzoki, basi mchezaji mwingine ambaye Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu huu ni mchezaji Peter Banda. Peter Banda, kuna taarifa Simba wamepokea ofa nyingi kutoka nje ya Afrika na wamepokea ofa kutoka katika bara hili la Afrika, hivyo vilabu vya Uarabuni kutaka huduma ya mchezaji, basi Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo na nafasi ya Peter Banda atakwenda kuchukua mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Miquissone amesajiliwa na Al Ahly, lakini kule hapati muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo mabosi wa Al Ahly wameona wamtoe kwa mkopo katika kikosi cha Simba ambapo atapata muda mwingi wa kucheza kuliko kuendelea kukaa Al Ahly na kushindwa kuperform uwanjani. Kwa hiyo Miquissone atarejea Simba kwa mkataba wa mkopo, na iwapo atafanya vizuri basi Simba watakuwa na option ya kumnunua. Huyo ni Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambapo taarifa za ndani kabisa zinadai ameshamwaga wino wa kuitumikia Simba kwa mkopo. Tukiachana na Miquissone, mchezaji mwingine ambaye Simba imekamilisha usajili wake ni Frank Etoga Mbela. Frank Etoga Mbela ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kameruni. Kule Kameruni wenyewe hupenda kumuita Samuel Eto'o. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 20 tu mpaka sasa tunamwongea, ameitumikia klabu ya Asante ya Kotoko ya Ghana michezo 20 na amefunga mabao 22. Ndiye kinara katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya nchini Ghana akiwa ni raia wa Kameruni. Mchezaji huyu anakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere ambaye Simba imeachana naye mara baada ya kumaliza mkataba. Na ukiangalia Meddie Kagere umri wake umekwenda kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanamchukua kijana mdogo huyu Frank Etoga Mbela mwenye umri wa miaka 20 ili kuja kurithi nafasi ya Meddie Kagere ambaye Simba mwishoni mwa msimu watakwenda kuachana naye. Lakini mchezaji mwingine ambaye ndani ya kikosi cha Simba ameweza kuzua utata ni mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo kamati ya usajili ya Simba imeweza kukaa. Baadhi ya wajumbe wamesema Chama aachwe na baadhi ya wengine wamesema kwamba Chama aendelee kubaki. Hii imekuja mara baada ya Chama kurejeshwa katika dirisha dogo, lakini performance yake bado haijawa kubwa, na wengi wakienda mbali zaidi na kusema kwamba iwapo Chama ataendelea kusalia katika kikosi cha Simba basi huenda Simba ikashindwa kufanya usajili bora ama kusajili wachezaji wazuri kutokana na kujiamini kwamba wanachama, ambapo Chama kwa sasa inaonekana kiwango chake kimefifia. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka anahusishwa kuvunjiwa mkataba na kikosi cha Simba na nafasi yake atakwenda kusajiliwa Victor Adebayo ambaye naye pia ni 50% kutua ndani ya kikosi cha Simba na 50% kutokutua, kwa sababu kuna klabu kama Berkane imeweza kuingilia sakata la usajili wa mchezaji nao pia kuhitaji huduma ya mchezaji. Lakini kwa upande wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victor Adebayo, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na issue hii ya Berkane kumhitaji na klabu ya soka ya Simba. Adebayo anasema hivi: nataka kucheza Simba msimu ujao, nataka kujiunga na timu ambayo kweli inahitaji mchango wangu na kuthamini kipaji changu. Kuhusu Berkane, sio hao tu, timu nyingi zinanihitaji, lakini lazima niwe makini sana. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Adebayo akithibitisha kwamba huenda akajiunga na klabu ya soka Simba. Sasa iwapo Adebayo atafanikiwa kujiunga na Simba, Chama itabidi aachwe katika dirisha hili kubwa la usajili. Nenda eneo la comment ka comment mdau, kati ya Victor Adebayo na Clatous Toto Chama, je, nani abaki nani? Je, Simba wamsajili Adebayo ama waachane na Adebayo aendelee kubakia na Chama? Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unamchagua nani kati ya wachezaji wawili? Asante kwa kuwa nasi, na hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao watakwenda kuachwa na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa. Nenda eneo la comment ka comment mdau. Bye bye.